Wewe wanatokanga hapa kila Jumapili wanaendanga wapi?
Si church.
Church gani?
Ile church yetu ya huko juu.
Mbona wewe waende church wanaacha nyumba ni chafu, wajaosha vyombo, kila kitu iko tu hapo, wanaenda kanisa gani hiyo? Kanisa yenu wanaitwa namna gani?
Wanasema wamesema observe the Sabbath day and keep it holy.
Wamesema na wakina nani?
Biblia ndiyo imesema.
Wanajua wewe wanachukua church kama mchezo.
We, tusizoeane, mi usini
Unaonyesha mimi kidole.
pole.
Unaonyesha mimi kidole wako soto.
Pole, lakini si mi naenda
Kanisa gani? Pastor wenu wanaitwa nani?
Pastor Gachagua.
Wako pastor wametoka wanaitwa Gachagua.
Eh.
Mimi wamekuambia wakitaka kuenda kanisa, kanisa ni moyo wako. Wanaweza kaa hapa kwa nyumba na waombe. Si lazima waende huko wanamaliza siku nzima, wanaenda wakifanya huo mchezo namna huo tena, hawatawahi lala kwa huu nyumba.
Sawa. Na mimi lazima niende church.
Wewe wanaleta mchezo. Walikupenda wakati wa mwanzo, wanakumbuka wakikupata. Wanakumbuka wakikupata, wananikumbusa mbali wakati mimi wakichora mstari wa mapenzi wako. Na wewe wanachora mapu wa Kenya. Mapenzi wetu walikuwa wamesika moto, sasa wewe wananidanganya na mambo wa kanisa.
Sikudanganyi, mi nasema ukweli.
Ukweli na wanajua mimi wanapenda wewe. Wewe ndio moyo wangu wa peke wake. Wewe ndio wana breathe from the left ventricle to right atrium. Wewe ndio only one in this heart. Na wananidanganya na mambo wa kanisa.
Imagine sikudanganyi. Mi sikudanganyi.
Ebu kama wanidanganya, amka mimi, pea mimi hug. Amuka kama pea mimi hug kama wanidanganya.
Ai, si mimi nimekuambia sikudanganyi.
Si wamesema wanaendanga church.
Eh.
Amuka pea mimi hug. Si wamesema wanidanganye. Amuka.
Mi sikudanganyi.
Amuka. Kumaanisha wanaendanga church kunidanganya, si ndio?
Hapana, leo na fast.
Una fast nini hata hug? Na wanakumbuka mwanzo mwanzo wewe walikuwa wanaanguka kwa huu kufua kama upepo.
Eh, na
Wanakuja wanaanguka.
hiyo ni ya kitambo. Sasa unajua
Sasa wamezeeka na mwaka mbili hata wajazaa watoto 12, wajazaa watoto 12 wamezeeka.
we 12 na hata 12 unataka kutoa wapi?
Eh? Si wewe ndio watazaa.
Unawacha unachanga hapa pesa ya chakula. Unachanga hapa do ya chakula, unaniambia watoto 12 hadi hauna adabu.
Walielewana aje wakati wa agreement wetu mimi wakikukuta kwenu baba wako waki hand over. Walielewana namna gani?
Hata saa hii kuna certificate. Hizo certificate za watoto utakuwa unatupata aje?
Mimi wanataka watoto 12 watafanya bidii, watafanya bidii.
Watu we, sitaki mchezo yako hiyo.
Eh? Bidii wangu watapiga hiyo kitu wafike 12, hawajapiga hata moja.
Sasa ndio nimekuambia mimi ni defender, huwezi funga hizo bao zote na mimi niko.
Na si wewe ni bibi wangu?
Eh? Bibi wako na hata chakula uniachiangi.
Kwani wewe wamenona na nini? Wamenona na nini?
Maybe ni protein.
Huyu mwili wako wanakuja huu na nini?
Sikuli, ni kanisa tu.
Au kuli? Kanisa gani wanakulanga Mungu? Siku hizi Mungu anakulwa.
Hata Jesus alifast for 40 days and nights na alikuwa amejaa.
Sasa wanafast ndio maana wamenona. Zidi kufast. Lakini mimi mpango wangu watoto 12 wasipofika wamenikumbusha mbali. Kumbuka wakati sisi walianza walikuwa wanalala kwa hii kitanda kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 2 asubuhi.
Sahii
Saa 2 usiku hadi saa 2 asubuhi.
maisha imepanda.
Maisha wamepanda, lakini tu nisamee tu. Nimekosa kwa kusema unaendanga kanisa, basi nisamee. Nipe tu chance. Watakupenda, nipe tu shot moja.
Moja tu.
Moja tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Peke yake.
Wakikumbuka wakati walianza, walikuwa wamesika moto.
Hiyo tu.
Imagine moja.
Hiyo tu. Ah, si wewe unajua. Hiyo tu iko sawa. Si wewe unajua wewe ni one and only.
Hapo tu.
Wapi?
Hapo.
Wapi?
Ai, teremka chini kidogo. Ah, wewe wananimaliza.
Uongo. Uongo.
Hey, serikali ya Ruto. Hii serikali ya Ruto si ni ya maana. Yaani Ruto ametutafutia vile tunaweza toa pesa kwa watu wameoana na watu wako na watoto wadogo.
Hatuwezi sota. Ndio kwa maana nitasema bottom up. Wacha sasa tuweke hii bottom up saa hii. Habari yako?
Poa sana.
Naona uko na dogi.
Haya, acha mchezo. Unashikia nini huo hiyo?
Hivi venye dogi ni safi, pusi pia ni safi hivyo.
Kabisa.
Pusi pia ni safi. Unaishi nani kwa hii nyumba?
Kazi yangu.
Bwana yako.
Kazi yangu kwani
Oh, tebu muite.
Unaitwa?
Wewe harakisha.
Ati unamharakisha, unamharakisha nini?
Tebu.
Wewe acha mchezo.
Ongoja.
Nini?
A dog with a pussy. Ha. A dog with a pussy.
Kuna boy fulani hapo hapa hivi sijui ana.
We una waste time.
Hebu nipe umbo yangu. Nipe umbo yangu.
We una habari yako?
Poa sana.
So mimi ni mfanyikazi wa serikali. Ulisikia kitu tulitangaza watu wanafaa kuwa na documents. Ndio nimekuja kucheck kila nyumba kama kuna document.
Documents za nini?
Kwanza for example hii umbwa iko na birth certificate.
Mimi walinunua umba, wakununua birth certificate.
Sawa. Sasa serikali, sisi kama watu wa UDA na Ruto tuliamua umbwa kama hii, kama hauna birth certificate, hii si yako. Wacha naongea. Sasa jueni mimi naelewa saizi uchumi ni mbaya. Wewe ukinipatia tu 70,000 utabaki na umbwa yako.
Ah?
70,000 peke yake.
Hawajakupata kwa vizuri. Rudia.
Umejua hii nikikupeleka ndani huko kwa government eti hauna birth certificate ya dogi, eh? Tutakuang kwa stima, tutakuang kwa shingo ukufe.
71.
70,000. Aya, tuachane na hiyo. Hiyo ni kama huna hiyo 70,000.
Hawako.
Nataka marriage certificate yenu.
Ya mimi na bibi wangu.
Kila nyumba yenye wanaishi pamoja wenye wameoana. Government walitangaza kila nyumba lazima kuwe na marriage certificate inaonyesha umeoa.
Mimi kwa huu nyumba kuna kitu, hawana redio, hawana TV, hawana kila kitu, hawajasikia mambo kama hiyo.
Na basi Sasa juu hujasikia, juu hauna kila kitu, kuanzia leo hata bibi sasa hauna.
Hiyo ni wako na serikali.
Na ile ng'ombe alipeleka kwani? Endeni mchukue ng'ombe mbadilishe kama ikuwe sat.
Hiyo ni ng'ombe
Endeni mchukue ng'ombe ikuwe sat.
Kimila wetu anasema ukiwa na bibi wanapeleka ng'ombe wamekaa nao forever. Hiyo ni wako wa serikali watakaa nao.
Serikali sio mila.
Sasa si
Wewe, shh. Usiongee na serikali. Mjue serikali iko na mkono mrefu.
Niwezi?
Lakini sio wezi. Tuko na mkono refu yenye tunaingia na huko mfuko ya wenye hawana pesa na tunatoa. Sasa iko hivi. Mtu akioa venye mnaishi hivi na una marriage certificate, unafaa kulipa serikali 100,000.
Ndio maana nimekuambia.
Wacha kubishana na mimi, mimi si rika yako.
Najua, sasa ndio maana nimekuambia alipeleka ng'ombe 100. Na hizo ng'ombe hata zitakuwa Chukua ng'ombe ukauze.
Ni sawa, fanya hivi. Fanya hivi. Ng'ombe imeniambia nichukue ng'ombe nikauze, twende.
Wananichukua bibi wangu.
Ona
Ng'ombe imeniambia nichukue ng'ombe nikauze.
Wewe pia unaniachilia,
Wacha hapa.
Mimi hawana nguvu.
Acha nichukue basi kiatu.
Kiatu gani utavaa kiatu kwa serikali?
Sisi hawana nguvu. Wamechukua wote. Bibi na dogi wangu wamenunua juzi, wameenda kwa sababu wa kukosa marriage certificate. Serikali jana wamelala, kuamka asubuhi wanataka marriage certificate. Mimi hawana. Mama wangu waliniambia fanya kazi kwa bidii, kazi ni kulea. Wameisha kila kitu, wameenda kuanzia bibi, TV, umbwa, wameisha. Wataanzia wapi? Lakini mimi lazima wapate, wafanye mambo, lazima wafanye mambo. Hao watu lazima wafanye mambo.
Tembea hapa. Na niangaliaje ni kama unataka kunikisi na hiyo mdomo yako chafu.
Oh, mdomo wako unajua kwanza inafanana na mbwa yangu.
Hamna marriage certificate. Mdomo chafu. Serikali ilisema kama una marriage certificate tunachukua bibi.
Wewe unajuaje ni mdomo chafu? Unajuaje ni mdomo chafu?
Wewe utajulia mbele.
Ungeniacha kwa bwanangu. Hebu niache.
Ai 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 ai, kijana.
Niache.
Kijana unaregarega. Ai, na hii ni mali ya nani? Mali safi? Unapeleka wapi masijana?
Jana yani wewe ni mchafu na unatembea na mali safi eh? Aisha, masijana mambo. Hii ni bibi yako. Wapi marriage certificate? Ah, kama hakuna marriage certificate kila kitu yenye iko free hiyo mali ya serikali eh?
Oh.
Masijana mambo.
Huyu amesema yeye ni mtu wa serikali.
Huyu ni mtu wa serikali. Hii ni nyang'au tu. Hii hakuna kitu anarekareka. Kwenda chini. Piga magoti hapo. Na masichana sasa ni mali ya serikali sasa.
Wewe pia unanichukua hadi kaa Ruto amewatuma usinishike hivyo.
Wacha niende nikakule hii. Hapana, kila kitu ni mali ya serikali eh. Ai ai ai, sasa wacha nikakule hii.
Unani hadi ai.
Nikule na umbo na nikule na kila kitu ni mali ya serikali hapa eh.
Wewe ni wazimu kule nini?
Walai watu wangepata kama nimekunywa chai. Wangeona cha mtema kuni. Mimi ningegonga mtu mimi. Sawa.